Ameweka meza ya Bwana ni ya nani hiyo? Kwani ile babako alibariki last week ilikuwa ni ya nini? Na hii unafanya ni gani? Bishop akiniambia fuata hii barabara, ni hiyo ndio nafuata, sababu hapo ndio kuna baraka. Nikianza na zangu inaonyesha tabia nyingine. Nisikilizeni mnaoenda makanisa ya New Life, ukiona babako anaenda tofauti na babake wa kiroho, babake wa kiroho amesema tunaenda left, yeye anaenda right, ujue huyo hana roho ya babake na atakuambukiza roho mbaya, sababu hata Esau ni mtoto wa Isaka, lakini Esau alikuwa mwasi. Hata shetani ni malaika wa Mungu, lakini shetani alikuwa mwa. Ham naye alikuwa mtoto wa Noa, lakini alilaaniwa. Mimi sina roho ya usherati, nyinyi mlitoa wapi? Haujawahi kusikia Bishop Mwiru ako na roho ya usherati, nyinyi mmetoa wapi? Sababu ukiwa na roho ya usherati, mimi sikujua huyu ni mshirika wangu kwa branch, huko anapambana na uzinzi, amekuja kwa babu yake huko, anatolewa roho ya uzinzi, babake anamwambia njoo tulale, na anataka kulala na yeye kwa hizi hizi nyumba hapa, hii nyumba ndefu hii nyeupe hii. Huwa sifichi kwa sababu nikificha zitakuwa na nguvu, zitanifuata. Lakini nimewaonya, endeleeni na hizo ibada bandia na kutosikia. Hao washirika wanajua roho wa Mungu. Msipobadilika hivi karibuni, mtaketi na kanisa na hakuna washirika, mtawaona hapa tu, sababu sitakubali nitume mtu umlee na unalala naye na una mkono, hiyo sitakubali. Remote control ya hizo branches niko nazo hapa. Kama nilifinya hiyo remote watu wakajaa huko, siwezi kufinya wakapungua. Sitakubali mshirika aingie kwa dhambi kwa sababu ya tamaa yako. Utakaa kwa hizo branches peke yako. Mkikosa hizo pesa za washirika.